Jina naitwa Beatrice Singano, ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Airtel. Leo tuko na Yahaya na Hato kutoka Kondoa, na yeye ni mshindi wa gari yetu ile ya tatu ya IST. Yeye anafanya biashara zake mbalimbali, lakini amekuwa mtumiaji wetu wa muda mrefu na alikuwa akitumia mtandao wa Airtel na ameweza kubahatika naye kuweza kuondoka na gari kama mnavyoona leo tunamkabidhi gari yake aina ya IST. Sisi tunachopenda kuambia Watanzania ni kwamba tuendelee kutumia Airtel, hizi zawadi zipo na kweli watu wanashinda, na nafikiri mmemsikia Bwana Kahato alivyokuwa anaelezea na Hato jinsi gani yeye aliweza kushinda, na kwake kidogo ilikuwa ni sio kitu cha kawaida, ilikuwa ni mshtuko kwamba hakuwa ameamini kwamba gari ameshinda. Lakini sisi tunachoweza tu kukuambia ni kwamba endelea kutumia mtandao wako wa Airtel ili uweze kujishindia. Zawadi bado ziko nyingi, na leo vile vile tunaye mshindi wetu yule wa shilingi milioni 1 ambaye naye tutaweza kumkabidhi pesa zake taslimu. Tunachosema tu ni kwamba Airtel inakurudishia pale unapotumia na unaweza kushinda zawadi nyingi tu. Kama unavyofahamu kuna zawadi ya shilingi milioni 1, kuna milioni 10, lakini vile vile kuna gari sasa aina ya RAV4.
Ya, sasa hivi nimeamini kwa kweli. Nimeamini Airtel ni wa kweli na hizi zawadi zipo, watu waendelee kutumia Airtel. Mimi nilikuwa siamini, sasa hivi nimeamini. Funguo ninayo mwenyewe, hii hapa.
Na labda utuambie unatumia Airtel Money mara ngapi?
Ninayo. Hii hapa. Natumia mara nyingi, nanunua, nalipa bili za umeme, maji, nalipia na kutuma pesa, toa, natumia mara kwa mara.
Nashukuru sana.
Pengine hii kampeni ndio ilikusukuma kufanya hivyo au ni tabia yako mara kwa mara?
Hapana, ni huwa natumia tu. Yani kwanza hata hizo message zenyewe naona tu umeshinda draw, lakini sina time nazo. Inaweza ikakutokea kama bahati uwe, kama mimi ilivyonitokea.
Pengine simu ilipopigwa ulikuwa
Niliona nipigio mara ya kwanza, ya pili, ya kwanza nilipokea, lakini tuliongea kama maneno mawili. Alinitambulisha tu kwamba mimi bwana natoka Airtel, nikamwambia sawa mimi ni fulani, lakini nikakata ile simu, sikumjibu. Akapiga ya pili sikupokea, tatu sikupokea, nikaachana naye. Uzuri Airtel wana wavumilivu, walisubiri. Baada ya muda tena wakanipigia, alipiga mwingine, tukajaribu kuongea naye, nikawa kama naenda na mwelekeo kidogo. Basi akana wasiwasi wangu kwa kweli, asikuzoea kupigiwa simu na hawa, ni message tu zinatumwa.
wasiwasi wako ulikuwa nini?
Ni message tu huwa zinatumwa. Sasa ile simu ilikuwa kama nilikuwa naiwaza labda ni nini labda tena.
Utatuambia ulicho
Mimi naitwa Abdulaziz Christopher Mbamanyile, mwenyeji wa Kigamboni.
Tuambie ilikuwaje siku unashinda mpaka leo sasa unakabidhiwa zawadi.
Nilipigiwa simu lakini nikaa sikuamini. Naona mpaka jana kaja kutumiwa message, bwana, kesho inatakiwa ufike saa 3 saa 4 kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi, ndio kabidi nije. Na bado nimefika nilikuwa sijaamini. Naona. Lakini kwa sababu nimeshika mkononi, nashukuru nimeamini kwamba Airtel ni wa kweli na watu waendelee kufanya miamala kupitia Airtel.
Unafikiri njia zipi zimekusababisha wewe kushinda hiyo milioni 1?
Hakuna njia iliyonisababisha kushinda zaidi ya kutuma pesa, kwa sababu sikuwa na matarajio kwamba nitashinda. Naona nilikuwa natuma kama kawaida, kama nikitaka spare mjini, kwa sababu ni fundi magari, nilikuwa naagiza spare, nanunua luku, hivyo hivyo tu mpaka nikajikwambia nimeshinda. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu kaniruzuku tu kupitia Airtel.